Njia za uharibifu na unyama ambazo hutumika na maafisa wa baraza la jiji la Nairobi na NMS kutekeleza ulipaji wa pesa za kuegesha magari jijini zilidhihirika leo waziwazi. Hii ni baada ya kujeruhiwa kwa mtu mmoja na kugongwa kwa magari kadhaa jijini leo baada ya maafisa hao kujaribu kutumia nguvu kupita kiasi kuburuta gari moja ambalo walidai kwamba lilikuwa limeegeshwa bila kulipiwa ada ya maegesho.
Tukio hilo la asubuhi lilisababisha msongamano wa magari katika barabara ya Kimathi hapa jijini Nairobi. Mabaki ya gari lililokuwa likitumiwa kuburuta gari hilo dogo yaliashiria hasira ya kundi la vijana lililojaribu kuokoa gari hilo dogo. Kulingana na mashahidi, maafisa hao wa kaunti walipokuwa wakiburuta gari hilo dogo kwa fujo na kasi, gari hilo dogo liliyumbayumba huku likigonga magari mane yaliyokuwa yameegeshwa kwenye barabara hiyo. Inasemekana kuwa mmoja wa vijana wa kuegesha magari alikimbia kujaribu kuwafahamisha kuwa gari hilo lilikuwa limelipiwa, lakini akagongwa na kujeruhiwa. Mwishowe alipelekwa hospitalini. Hatua hii iliwakasirisha vijana waliokuwepo ambao walishambulia gari la askari wa jiji kwa mawe na kumlazimu dereva kusimama. Dereva huyo alijaribu kukimbia, lakini walimkamata kabla ya kuokolewa na polisi ambao walimzuilia kuchunguza kisa hicho.
Imevuta hiyo gari ya wenyewe unlawfully. At the same time, I thought the easiest thing to do was maybe to clamp the car if there are queries on whether the parking has been paid.
Gari dogo lililokuwa likiburutwa liliharibiwa vibaya.
Immediately I parked the car, I paid the parking fee. This can be verified by the message.
Baadhi ya maaskari wa kaunti wamekuwa wakishirikiana na wamiliki wa magari haya makuu ya kuburuta kulenga magari yanayoegeshwa jijini kwa lengo la kugawana pesa zitakazotozwa mmiliki wa gari linaloburutwa, kwani ni nyingi kuliko pesa za kufunga gurudumu la magari haya.
Gari inavuta haina insurance. We've checked kwa NTSA app. It is not even inspected. The last time it was inspected is in 2019. Ime expire. Why should a car enye haina insurance inavuta gari yenye iko fully insured, comprehensive? That is not right.
Mwishowe kisa hicho kiliishia mikononi mwa polisi kubaini kilichotendeka, huku mzigo wa kulipa uharibifu huo ukiwa wa maafisa hao wa kaunti kubeba. Wale ambao magari yao yaliharibiwa pia walihitajika kufika katika kituo cha polisi kuandikisha taarifa kwa lengo la kufidiwa. Vincent Oduor, NTV.